Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka huu wa 2025, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina ambalo kwalo tunapata wokovu ambao haupatikani kwa mwingine awaye yote. Leo ni Januari 11, ni katika mwendelezo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Kabla hatujaanza somo hili asubuhi ya leo, ni kualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo unatulinda na kututunza. Umetujali, umetuongoza na umeendelea kudumu kuwa pamoja nasi kila wakati. Jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya maombi ambayo yanaendelea katika kanisa ulimwenguni kote. Endelea kuzungumza na watoto wako, endelea kuwajibu watoto wako mahitaji yao sasa na mapenzi yako. Enda nasi asubuhi ya leo tunapojifunza katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kafara kamilifu, limejengeka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 24. Neno la Mungu linasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukukaribia. Wakati Adamu, kulingana na maelekezo maalumu ya Mungu, alipotoa sadaka kwa ajili ya dhambi, kwake ilikuwa sherehe inayoumiza zaidi. Ilikuwa ni lazima mkono wake uinuliwe juu ili kuondoa uhai wa kiumbe husika, uhai ambao ni Mungu pekee angeweza kuutoa, na ndipo afanye sadaka kwa ajili ya dhambi. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kushuhudia kifo alipokuwa mhanga akitoa damu, huku akitapatapa katika maumivu ya kifo. Ilimpasa atazame mbele kwa imani kwa mwana wa Mungu ambaye yule mhanga alikuwa akimwakilisha, ambaye alikuwa anakuja kufa kwa niaba ya wanadamu. Sadaka hii ambayo ni ibada ya sherehe iliyoagizwa na Mungu ilikusudiwa kuwa kumbusho la kudumu kwa Adamu kuhusu hatia yake na utambuzi wa ungamo la dhambi. Kitendo hiki cha kuondoa uhai kilimpatia Adamu hisia ya kina na kamilifu zaidi ya uasi wake, ambao hakuna kingine chochote ambacho kingelipia fidia hiyo, kilicho pungufu ya kifo cha mwana mpendwa wa Mungu. Alishangaa juu ya wema na upendo mkuu wa kushangaza usio na ukomo ambao ungeweza kulipia fidia kwa ajili ya kuokoa wenye hatia. Adamu alipokuwa akimchinja yule mhanga asiye na hatia, ilionekana kwake kwamba alikuwa akimwaga damu ya mwana wa Mungu kwa mkono wake mwenyewe. Alijua kwamba kama angekuwa amesalia kuwa thabiti kwa Mungu na mwaminifu kwa sheria yake takatifu, kusingekuwa na kifo cha mnyama wala cha mwanadamu. Licha ya hivyo, katika sadaka za kafara zilizoelekeza kwa sadaka kuu na kamilifu ya mwana mpendwa wa Mungu, kulionekana nyota ya matumaini iliyoangazia wakati ujao wenye giza na mbaya, na kuachana na hali yake ya kukosa matumaini na uharibifu. Hapo mwanzo, aliyekuwa kichwa cha kila familia aliangaliwa kuwa mtawala na kuhani wa kaya au familia yake. Baadaye, jamii ya watu ilivyozidi kuongezeka duniani, watu walioteuliwa na mbingu waliendesha ibada hii makini ya kafara kwa ajili ya watu. Akilini mwa wenye dhambi, damu ya wanyama ilipaswa kuhusianishwa na damu ya mwana wa Mungu. Kifo cha mhanga kilikuwa ushahidi kwa wote kwamba adhabu ya dhambi ilikuwa mauti. Kwa kitendo cha kutoa kafara, mwenye dhambi alikiri hatia yake na kudhihirisha imani yake, akitazama mbele kwenye kafara iliyo kuu na kamilifu ya mwana wa Mungu, ambayo sadaka ya wanyama ilikuwa ikielezea kabla. Bila ya upatanisho wa mwana wa Mungu kusingekuwa na mawasiliano ya baraka au wokovu kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu. Uasi kwa sheria ile ulisababisha utengano wa kutisha kati ya Mungu na mwanadamu. Adamu katika hali yake ya kutokuwa na hatia Alipewa ushirika wa moja kwa moja ulio bure na wenye furaha na Muumba wake. Baada ya uasi wake, Mungu aliweza kuwasiliana na mwanadamu kupitia kwa Kristo na malaika. The Story of Redemption, ukurasa wa 50 na 51. Kafara ya namna hiyo ilikuwa ya thamani inayotosheleza kuiokoa dunia yote. Kafara hii ilikuwa ya thamani isiyopimika hata kumfanya mtu anayenufaishwa nayo kuwa wa thamani kuliko dhahabu safi. Naam, kuliko kipande cha dhahabu ya Ofiri. The Story of Redemption, ukurasa wa 48 na 49. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.